Na Mfalme Charles watatu na mkewe Malkia Camilla wanapoendeleza ziara yao humu nchini, Wakenya wanatamani warejee maeneo hayo. Katika eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega, nyumba ya miaka ya 88 iliyofunguliwa rasmi mwaka 1935 na Malkia Margaret, dadake hayati Malkia Elizabeth, ambaye ni mamake mzazi Mfalme Charles watatu, bado imesalia imara bila dosari. Nyumba hiyo imesalia fahari kwa familia inayoimiliki kwa sasa, na ili kuhakikisha haipotezi mizizi yake, dari la chumba cha kulala limefunikwa na bendera ya Uingereza. Alan Ochanda anatupakulia taarifa hii.
Eneo la Mundeku, Khwisero, kaunti ya Kakamega, tunafika makazi haya ambayo shughuli si nyingi mno, kimya kikikithiri. Hapa tunakutana na Belinda Shiraku mwenye umri wa miaka 52 ambaye amejitwika jukumu la kuhakikisha nyumba hii ya miaka 88 inasalia tisti.
Use the phone.
Belinda anatueleza babu yake kwa jina James Shiraku alikuwa mfanyakazi katika shirika la reli nchini na huko akaunda urafiki na watu kadhaa. Akabahatika kuwa mtu wa kwanza kujenga nyumba ya matofali na saruji eneo hili. Nyumba yenyewe nayo ikafunguliwa na mtu mashuhuri, Malkia Margaret, dadake Elizabeth Malkia wa pili, mamake mzazi Mfalme Charles wa tatu.
This was the first permanent house that was built in this area. There was no other house like this that was actually built in this area. So it was built in 1938. We wanted the antiqueness to be there so that when these visitors come, they can see that concept of that old house, because it was built by Singh, a very old Indian who used very, very strong material to put up this house.
Ndani mandhari ni ya kuridhisha, kwani japo ni muundo wa kale, kila kitu ni shwari.
Yeah.
Anatuelekeza kwenye chumba cha malazi na kinachonata macho cha kwanza ni dari lililofunikwa bendera ya taifa la Uingereza.
This was my grandmother's room. Initially, it was the first biggest room in this house before we actually decided to do the other rooms. So why we put the England flag on top is because this room has a lot of memory. And when it was first opened, this is what was there at first.
Kinyume na miundo ya nyumba za kisasa, hii choo chake na jikoni vimbele kwenye mlango wa kuingia ndani. Hamna hata ufa mmoja miongo minane baadaye.
For the Queen's sister to have taken the initiative to come and open that house at that time, I wasn't born. I was not there. But for me, I would say it is a plus, because what it did, it gave so many people that concept that actually that there was a house like this in this area, because many people did not know that actually the Queen actually opened this house. They find it like it's a shocker to them.
Kando ya nyumba hii ni vyumba hivi vidogo vya nyasi ambavyo huwasitiri wageni wanapokuja, kwani usasa hapa si kipaumbele. Aidha, kuna maktaba hii ya kidijitali na jina la Aaron Fox aliyeanzisha linasalia hapa milele.
In fact, it would have been great for the royal family to come here. It's historical for them so that they can see what historical captures we have within our region in Western about them. Because maybe they have the concept that it is within the city life. They don't know it is also beyond city life.
Mfalme Charles wa tatu na mkewe Malkia Camilla wanapoendeleza ziara yao nchini, matamanio ya familia ya marehemu James Shiraku Inyundo ilikuwa ni kuwa mwenyeji wa familia hiyo ili kukumbushana mawili matatu. Alan Ochanda, KTN News.